Sana hili, lakini mimi nimepiga vipindi vile, si mnipigie makofi. Wewe unafanya mchezo wewe, unakuwa mbunge mara mbili katika jimbo la Ubungo. Wacha mchezo, hapa ni mazito. Kwa hiyo ndugu yangu, hiyo ni imani kubwa kwa wananchi ambao wameendelea kutuamini na nawashukuru sana. Niseme tu kwa nini tumeitisha mkutano huu. Niseme nisiseme? Ndugu yangu naibu katibu mkuu, tumeitisha mkutano huu kwa sababu kubwa moja tu. Tangu tuingie madarakani mwezi Novemba mwaka jana, tumeshafanya kazi takribani miezi 8 na tumeshatoa taarifa ya utekelezaji wa ilani katika vikao vya Chama cha Mapinduzi na chama kikabariki. Kwa hiyo tumeitisha mkutano huu. Mimi kama mbunge ninawajibika kwa wananchi hawa, lazima nitoe taarifa ya shughuli zangu kwao. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa mabosi zangu kutoa taarifa ya utekelezaji wa majukumu katika kipindi cha miezi 8, Novemba 2025 hadi Julai mwaka 2026, kwa sababu hawa ndio mabosi wa mbunge. Hiyo ndio kazi kubwa niliyoleta hapa. Mbunge ana mabosi wawili wakubwa. Bosi wa mabunge ni wawili. Kwanza chama chake, na mimi bosi wangu Chama cha Mapinduzi. Nimeshapeleka taarifa ikapokelewa ikabarikiwa. Bosi wangu mkubwa kabisa wananchi wa jimbo la Ubungo, naleta taarifa kwenu. Mko tayari kuipokea? Nilete nisilete? Huo ni wajibu wa mbunge, sio wajibu? Lazima turudishe mrejesho kwenu, na hiyo ndiyo kazi iliyonileta hapa. Na bila kupoteza muda nataka nianze. Nianze nisianze? Ndugu yangu naibu katibu mkuu, katika Chama chetu cha Mapinduzi tunaongozwa na ilani ya CCM. Ile ilani ina vipaumbele 8. Kwa kuzingatia vipaumbele hivyo, tukatohoa katika jimbo la Ubungo, tukatengeneza vipaumbele 7 ambavyo nataka niwapitishe hatua kwa hatua. Tulitoa ahadi nyingi, lakini ahadi hizo unaweza ukazikusanya katika makundi 7, katika makundi makubwa 7. Ahadi yetu ya kwanza kuliko zote, na hiyo ni jukumu la mbunge. Ahadi ya kwanza ya mbunge, kabla ya mambo yote, ya kwanza apatikane jimboni. Kwa hiyo tuliahidi kwamba tutapatikana jimboni. Hiyo ndio ilikuwa ahadi yetu ya kwanza. Na mbunge anapatikanaje jimboni? Je, anapita kwenye kila nyumba anagonga mlango? Angeweza angefanya hivyo, lakini jimbo hili la Ubungo lina watu zaidi ya 400,000 wazima. Hilo lisingewezekana. Njia rahisi na muhimu kuliko zote ni kufanya ziara. Kwa taarifa yangu, ndugu naibu katibu mkuu na ndugu wananchi, katika kipindi hiki ambacho nimeeleza cha miezi 8, tumefanya ziara 8 katika kata zote 8 ndani ya jimbo la Ubungo. Na ziara yetu ya kwanza tarehe 28 Januari mwaka huu Mburahati, pale tulikagua maendeleo, tukakaa na wananchi, tukazungumza nao, lakini muhimu sana tukapokea kero yao juu ya vivuko ambavyo vipo katika kata ya Mburahati kule chini. Vivuko 5 vilikuwa vinatesa watu. Tukapokea na tukaamua mara moja vivuko vile vijengwe. Naomba kutoa taarifa, ndugu naibu katibu mkuu na wananchi, kwamba vivuko 5 katika kata ya Mburahati ambayo ilikuwa kero kubwa tumevijenga na sasa vinafanya kazi. Hiyo ilikuwa ni kero kubwa sana kwa wananchi wa kata ya Mburahati. Ile ziara ikazaa matunda hayo. Sasa tunaendelea na ujenzi wa barabara, lakini kero yenu watu wa Mburahati kubwa Ya kuunganishiwa barabara Itoboe kwenda Magomeni imekubalika na mkandarasi anakwenda kujenga barabara ile kwa mradi wa DMDP. Ziara ya pili tarehe 17 Februari mwaka huu kata ya Sinza, na Sinza tulienda kukagua ujenzi wa barabara za DMDP. Sinza wamepata barabara DMDP 12 na nitaeleza baadaye. Tulikagua na kwa kweli watu wa Sinza, Mungu awabariki, kwa sababu sasa mambo yenu nyie yamenyoka sana, nitaeleza baadaye. Tatu, tarehe 18 Februari kata ya Ubungo, na kwa tulifanya kazi kubwa mbili. Kwanza tulienda kusafisha mto Gide, na mheshimiwa diwani yupo hapa. Mto Gide, mheshimiwa naibu katibu mkuu, ni mto unaosumbua wananchi wa hapa wilaya hii na jimbo hili la Ubungo. Tulikagua tukafanya na mkutano wa hadhara. Ya tatu, kata ya Kimara tarehe 21 Februari mwaka 2026, kule tulikagua miradi ya ujenzi wa miundombinu. Ziara ile ilizaa, tulikutana na kero mbili kubwa sana, kivuko cha Kilungule B na cha shule ya msingi Golani B. Tukaahidi kuanza kuvijenga, na taarifa ambayo ninayo ilikuwa jana nikavikagua vivuko hivi, cha shule ya msingi Golani kimekamilika shilingi milioni 10 na kinapitika. Habari ni ya kweli, sio ya kweli? Kile cha Kilungule B kinaendelea kujengwa. Ziara ya tano Manzese, Aprili mwaka huu tarehe 5, tarehe 4. Na hapa kwa kweli kikubwa ambacho tulifanya ni uwezeshaji wa vikundi mbalimbali, wakiwepo vijana wetu wa Sokota Tambi, vijana wetu wa Seremala pale Chakula Bora, vijana wetu wa gym na vijana wetu wa pale Uwavima, na wote hawa wanafahamu tulikutana nao na tuliwachangia. Lakini tarehe 5 Mei tulikuwa Makurumla na kule tukakutana kazi kubwa sana, viongozi wetu wa dini kata ya Makurumla kwa maana ya mashehe na wachungaji walituomba, walikuwa na changamoto ya misikiti. Mungu akatusaidia tukaweza kushirikiana nao, tumeweza kufanikiwa kushughulikia baadhi ya misikiti yao, lakini pia wachungaji wetu wa TAG tumefanya nao kazi, kazi yote tulifanya vizuri, lakini tulikutana na kikundi cha wajane tukafanya nao kazi, vifaa vya michezo tulikutana nao tukaenda vizuri. Ziara ya saba kata ya Makuburi tarehe 30 Mei mwaka 2026 tulikutana na vikundi mbalimbali vya wajasiriamali tukafanya nao kazi. Kata ya ziara ya 8 Mabibo tarehe 8 Julai mwaka 2026 na kwenyewe tukutana na vikundi mbalimbali vya wajasiriamali. Kwa maana ya ahadi ya kwanza, mbunge apatikane afanye ziara. Tumefanya hatujafanya? Tumefanya hatujafanya? Ndani ya miezi 8 tumeweza kutembelea kata zote 8 na kutatua baadhi ya changamoto za wananchi. Ya pili kubwa sana, ndugu wananchi na Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, ni swala la barabara. Barabara ungeweza kuita ndio kipaumbele cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha 10. Kweli si kweli? Hapa ndugu zangu, nataka niwapitishe vizuri sana. Kwanza niwakumbushe tu kwamba jimbo la Ubungo takriban kilomita 168 za barabara zikihudumiwa na TARURA pamoja na TANROADS. Ndo taasisi zetu mbili kubwa hizi. Barabara za TANROADS katika jimbo hili zipo tano. Tano. Na tumeshazifanyia kazi barabara 4 zilikamilika na moja tunaendelea nayo. Lazima niwakumbushe. Ya kwanza ambayo ilikuwa ni mbovu sana mwaka 2020 ilikuwa ni barabara ya Urafiki Mabibo kilomita 1.4. Ile tuliikamilisha kipindi cha 2020 mpaka 25, ni lami tupu. Habari ni kweli sio kweli? Barabara ya pili tuliyokamilisha kipindi kilichopita Ubungo bus terminal mpaka Kigogo kilomita 6.4. Hii ilikuwa mbovu sana. Lakini barabara ya tatu ambayo imeshasahaulika ilikuwa inatesa Ni barabara ya Shekilango mpaka Bamaga, watu wameshasahau. Lakini barabara hii mwaka 2020 niliambiwa usipojenga barabara hii sahau. Ile barabara sasa ni lami na watu wameshasahau, lakini imekamilishwa kipindi cha 2020 mpaka 2025. Barabara ya nne Kimara Korogwe mpaka Mabibo External kilomita 9.2 ilishakamilika. Barabara iliyobaki, barabara korofi ya TANROADS katika jimbo la Ubungo inaitwa barabara ya Kimara Mavurunza Bonyokwa mpaka Kinyerezi kilomita 8. Barabara hii, ndugu wananchi, niwakumbushe, kule Kimara unaweza ukafanya yote ukawagawia mpaka maziwa kila nyumba. Usipojenga barabara hii hutaeleweka. Kweli si kweli? Hii ndiyo mama wa ahadi zote kata ya Kimara, na kwa kweli moja ya ahadi za msingi katika jimbo la Ubungo. Wakati nakuja barabara B iliahidiwa mara ya kwanza mwaka 2010, ikaitwa Kikwete Highway. Haikukamilika, haikuahidiwa, haikujengwa popote. Nilipokuwa mbunge mwaka 2020-21, nilipoingia bungeni, kelele zangu za kwanza ilikuwa barabara hii. Hatimaye mwaka 2022 waziri wa ujenzi wakati akiitwa Profesa Makame Mbarawa akanielewa, akaingiza barabara katika vitabu vya bajeti. Naibu katibu mkuu alishakuwa mbunge, anafahamu kama jambo halijaingia katika bajeti ya serikali, hilo jambo halipo. Ikaingia na mwaka 2023-24 hatimaye tukaitangaza, na barabara ya mwaka 2025 ikapata mkandarasi. Tukachelewa, hela zikutoka. Mwaka jana fedha zikatoka, akaanza, akapotea. Mwaka huu tumemlipa bilioni 3.2. Tunapozungumza mkandarasi yupo site anajenga barabara ya Kimara Mavurunza Bonyokwa Kinyerezi kilomita 8. Sema mkandarasi yupo site. Sasa hapo unaweza kumwambia tu kwamba engineer soma hiyo kwa sababu yupo site.
Soma hiyo.
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, ninayo furaha kubwa sana kwamba mimi Kitila Mkumbo katika wabunge 6 wa jimbo waliopita hapa chini ya usimamizi wa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, hatimaye barabara hii imejengwa. Nataka kuwashukuru wananchi hawa kwa sababu mwaka jana wasingenirudisha, manake ambaye angekuja angebeba ujiko bure. Sasa unajua mambo ya ubunge haya huwa anapata aliyopo wakati huo. Kwa angekuja angesema unaona sasa wamekaa, mimi nimekuja mara moja nimejenga. Sasa hiyo mie watu Mungu awabariki kwa sababu rekodi ya kujenga barabara ya Kimara Bonyokwa ya Kinyerezi atakuwa nayo Kitila Mkumbo, upende usipende. Sasa hapo unaachaje kumpigia makofi Rais Samia? Wewe namna gani bwana? Kwa hiyo kwa Kimara itoshe hiyo. Tumefanya mambo mengi, lakini kwangu hilo ni jambo zito. La pili, wakati naingia hapa, ndugu yangu naibu katibu mkuu na ndugu wananchi, wilaya ya Ubungo na wilaya ya Kigamboni zilikuwa wilaya mpya. Kwa hivyo kulikuwa na mradi maarufu unaitwa DMDP, ulikuwa umepita wilaya ya Temeke, wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Ilala. Mradi ule ukawa haupo wilaya ya Kigamboni wala wilaya ya Ubungo. Tulijua wananchi walikuwa na wivu mkubwa, kwa nini barabara huko Mwananyamala mpaka Uchochoroni, huko Temeke, huko Ilala, sisi Ubungo na Kigamboni tuna makosa gani? Tukaungana wabunge watatu, Kitila Mkumbo wa kwenu, marehemu Faustin Ndugulile na aliyekuwa mbunge wa Kibamba ndugu yangu Issa Mtemvu, tukajenga hoja Kubwa sana. Hatimaye Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akaruhusu mradi huu uende pia katika wilaya za Kigamboni na Ubungo. Mama huyu Mungu ambariki sana. Kwa tukafanikiwa kuingiza mradi huu ndani ya jimbo la Ubungo, jimbo la Kibamba na jimbo la Kigamboni. Lakini na wenzetu wakaponea hizi barabara zikaenda pia katika majimbo mengine. Nataka nitoe taarifa juu ya utekelezaji wa mradi huo, kwa sababu mwaka jana wakandarasi wakaja ingia wakasema mbunge kila siku naahidi DMDP DMDP, sasa iko wapi? Na wapinzani wangu wakasema maneno tu huyu, hamna kitu. Sasa imekula kwao, kwa sababu barabara zile zinajengwa. Tunazo barabara 19, na mimi napendaga kwenda kwa takwimu, kwa sababu ndio adui wa uongo ni takwimu. Kweli si kweli? Tutoe takwimu tusitoe? Tunazo barabara 19 ndani ya jimbo la Ubungo zenye urefu wa kilomita 25.12 ambazo tayari zinajengwa, barabara 17 kwa awamu hii na barabara 2-3 zitakuja kwa awamu ijayo. Kata ya Sinza tunazo barabara 12. Nizitaje nisizitaje? Hiyo ni taarifa, sio taarifa? Lazima tuseme kwa sababu tusiposema watasema oh, uongo. Barabara ya Shehe Bofu inajengwa 1.3 imeshakamilika, sasa wanamalizia mitaro, watu wa Sinza wanajua. Barabara ya Juma Ikangaa, barabara maarufu kilomita 0.97 imekamilika, wanamalizia mitaro, mkandarasi yupo site. Posa Matembe kilomita 0.82 inajengwa, mkandarasi yupo site, amebakisha mitaro. Segesera kilomita 0.82 mkandarasi yupo site, inakamilishwa, bado mitaro. Barabara Msikitini, barabara Sinza KKT, barabara ya Lion, barabara ya Namnani, barabara ya Mikindani, barabara ya Jimwaga, barabara ya shule, barabara ya Mbegani, zote hizi zinaendelea kujengwa, wakandarasi wapo saiti, watu wa Sinza wanajua. Sasa walikuwa wanasema oh, maneno hayo ni maneno hayo. Hizo barabara kama huwezi kunusa, tukusikia, hata kuona uone. Sasa tutakusaidiaje sisi wewe? Sasa wewe msubiri Yesu arudi sasa. Hamna namna sasa hapo. Kwa kilomita 7.23 Sinza kwa wajanja, walikuwa wajanja lakini mashimo matupu. Sasa Mama Samia ametandika lami Sinza ile. Sasa inakuwa kweli kwa wajanja sasa. Samia oye! CCM oye! Sinza oye! Ubungo wanajengewa barabara Ubungo National Housing na diwani wao yupo hapa. Kule Sinza diwani wao amewapigania sana na ndiye aliyechagua barabara hizi, anaitwa Advocate Raphael Awino, si yuko wapi yule jamaa? Yule jamaa ni hatari sana. Huyu bwana anashikilia jambo lake, advocate anapigania wananchi wa kata ya Sinza. Simpigie makofi. Na aliniambia kama hizi barabara zitatengenezwa huku Sinza bana, kura zangu sahau. Sasa huyu ndo kura, nikapata kura nyingi sana kule Sinza. Ubungo tulikuwa na meya wetu hapa Jafari Nyaigesha, bingwa mzoefu, amesimamia imara sana. Mungu akubariki bwana mheshimiwa diwani. Mabibo sasa huko Mabibo, si niseme nisiseme, kule Mabibo kuna shida kubwa. Mabibo, fanya yote, usipojenga barabara inaitwa Binti Kayenga umeliwa. Binti Kayenga oye! Sasa mkandarasi Binti Kayenga yupo hayupo? Sasa kule mheshimiwa, tunaye diwani maarufu Diwani pekee wa kike wa kuchaguliwa anaitwa Ashura Sengondo, yupo hapa. Sogea kuone hapo, sogea kuone. Sasa tunazungumza Binti Kayenga, watu wa Mabibo walikuwa wamenuna, wakasema mbunge ametuahidi barabara hamna. Sasa mkandarasi yupo hayupo? Binti Kayenga yeye. Sasa hiyo barabara mtaenda kuita Binti Kayenga au Binti Ashura? Nyie namna gani? Mkitaka mnaweza mkaita barabara ya Binti Ashura Kitila. Haya, shauri zenu hapo. CCM oye! Sasa unajua Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, kwa barabara hii kule Mabibo, mimi nikienda kule, mimi pale napita hamna kitu pale. Alafu watu wanasema maneno, wewe acha mchezo bwana. Mabibo oye! Mabibo tumemaliza kazi na diwani wenu huyu hapa na mimi ndio mbunge wenu. Sasa mnasemaje hapo? Kazi imeisha pale. Sasa huko Makurumla, Mheshimiwa, Makurumla kule kuna mambo mengi tutazungumza mengine baadaye, lakini na kwenyewe fanya yote. Usipojenga barabara ya Midizini pale hamna kitu. Kule Makurumla mambo mawili tu, barabara ya Midizini, shughulikia mto China. Sasa hatimaye huyu mkandarasi wa Binti Kayenga ndiye anayejenga pia barabara ya Midizini. Kwa Makurumla kazi ya Midizini imeisha, na wanadiwani maarufu pale mpigania maendeleo anaitwa Mheshimiwa Bakari Kimwanga, sio yuko wapi yule jamaa? Anapambana sana, pambanaji huyu bwana anapigania mama mawili tu, mto China na barabara ya Midizini. Kaniambia mengine niachie mbunge shughulikia mawili haya. Sasa hatimaye barabara itajengwa ile na mto China tutashughulikia. Niendelee nisiendelee? Of course Midizini inakwenda mpaka Manzese pamoja na Tip Top. Manzese hawa wanaye diwani yao mdogo wetu Ali Ibrahim, si yuko wapi? Yeye pia ndo naibu meya, kijana mdogo ameaminiwa naibu meya, anasimamia barabara Midizini, barabara ya Tip Top na mabarabara mengine kibao hapa katika kata ya Manzese, na tunakushukuru sana kwa kazi nzuri unayoifanya. Nikitoka hapo, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, hapa kuna kata inaitwa Makuburi, ipo hapa. Sasa kule Makuburi bwana, fanya yote. Usipojenga barabara inaitwa Makoka umeliwa. Hiyo habari ni kweli si kweli? Makoka oye! Kwa hiyo Makoka barabara tumepambana, hatimaye barabara ya Makoka ikaingia kwenye mradi wa DMDP, ikapangiwa fedha, na ninayo heshima kutoa taarifa kwamba sasa mkandarasi yupo site anajenga barabara ya Makoka, na pale kuna diwani wao mtu mstaarabu, anaheshimika, anapendeka pale, anaitwa Isa Faru. Sijui ajaja hapa leo. Isa Faru oye! Sasa huyu ndo anawapigania, anapigania pia masoko huko, yupo diwani mzuri sana. Hii kazi ya ubunge bana, ukiwa na madiwani kama hawa, kazi yako inakuwa rahisi. Mungu akubariki sana mheshimiwa diwani. Kwa hiyo ndugu zetu wa Makuburi mnaendelea vizuri. Nimalizie kata yetu ya Mburahati. Mburahati wenzetu hawa walibahatika wakaingia kwenye DMDP, lakini tunashughulikia pale diwani wao Beni yuko wapi? Beni yupo hapa, huwa ni mfupi, hayupo anaonekana. Ingia hapa. Huyu bwana anazo, yeye ni kwenye DMDP, lakini aliomba barabara mbili tu tuzikamate. Awasalimie asiwasalimie? Kwa sababu katika kata zote hizi yeye pekee alibahatika awamu ya kwanza barabara zake zikaingia Kwenye DMDP zikaguswa. Kwa hiyo safari hii akakwepwa, lakini tumefanikiwa kuingiza barabara zake mbili alizoomba kwenye mradi wa TARURA na atajengewa, ikiwemo barabara ambayo inabomoa kutoboa kwenda wapi? Magomeni. Sawa sawa, pigeni makofi mengi sana. Asante. Kwa hiyo ndugu zangu, ndugu wananchi, haya ndiyo maendeleo ya ujenzi wa barabara kilomita hizo. Baada ya awamu hii tutakwenda awamu ya pili ya DMDP, itachukua barabara za Suka Golani Kimara na Milinia ya tatu Kimara na barabara ya Mringo Kimara. Kimara oye! Pale Kimara wanaye diwani kijana anaitwa Ismail Mvungi, wanampenda sana huyu bwana mdogo. Huyu ndiye amepigania barabara ya Kimara Bonyokwa Kinyerezi, ndio kapigania vivuko vyenu vya shule ya msingi Golani B na Kilungule B akavipata, na tumempelekea fedha za mfuko. Ni diwani muhimu sana na ananisaidia sana. Mungu akubariki bwana mdogo. Lakini Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, madiwani hawa wanasaidiwa na madiwani wa viti maalum. Ningeomba kuwatambua. Tunaye dada yao Rukia Wandu yupo hapa, diwani wa viti maalum. Tunaye Nancy, tunaye Rosie. Rosie yuko wapi leo? Hajaja. Tunaye Taji Eli Anderson yupo kule. Happy, diwani Happy yuko wapi? Tunao watano madiwani wa viti maalum wanashirikiana vizuri na madiwani wa kata zote 14. Lakini natambua hapa pengine kuna madiwani kutoka jimbo la Kibamba. Kama hapo ningependa wapungie wananchi mkono. Kama hawapo, Mungu awabariki popote walipo. Wale pale wengine, Mungu awabariki sana. Kwenye upande huo nimalizia na vivuko. Ndugu wananchi, nimeshataja ujenzi wa vivuko vitano vya Mburahati. Tunacho pia kivuko cha Madumula kule Sinza, tumepeleka kivuko cha Msewe, tunakamilisha taratibu, lakini Kimara nimeshavitaja, lakini pia kivuko cha Farasi kule Mabibo tumesha Farasi au Sahara? Farasi tumeshapeleka milioni 20 za mfuko wa jimbo na tumegawana na mkurugenzi, tutaendelea nacho. Leo nitaka nijikite kwenye miundombinu, lakini natambua kwamba kwenye huduma za jamii tunazo changamoto za maji ndani ya jimbo. Maji ni shida, sio shida? Tunaenda kuzifanyia kazi. Nakumbuka mlikuwa na shida kule Golani, kule watu wa Golani kule Kimara mlikuwa na shida kubwa sana, iliisha. Tulikuwa na shida pale Novo Kajima, iliisha. Lakini natambua tunao watu hapa wenzetu wa DAWASA, baadaye nitawaleta hapa waeleze kidogo. Tunaenda kushughulikia shida za maji. Afya hii nikuja kueleza kwa kirefu, lakini mkutano wangu ujao tutajikita zaidi kwenye shughuli hizi za wananchi kwa upande wa huduma za jamii, afya, elimu. Lakini niseme kidogo kuhusu afya. Kazi kubwa ambayo tunafanya ni kuendelea kuimarisha hospitali zetu zenye hadhi ya wilaya. Tunazo tatu. Ndugu yangu naibu katibu mkuu, tumebahatika katika wilaya ya Ubungo tunazo hospitali tatu zenye hadhi ya wilaya. Tunayo hospitali yetu ya wilaya ipo pale Baruti. Tunayo hospitali yetu yenye hadhi ya wilaya pale Sinza Palestina. Tunayo hospitali yetu pia yenye hadhi ya wilaya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo tuna hospitali tatu hizi. Lakini tunaenda kuboresha vituo vya afya Makuburi, kituo cha afya Makurumla. Tunaendelea kushughulikia zahanati zetu zote ndani ya jimbo la Ubungo. Na hapa Manzese tutaanza ujenzi wa kituo kipya cha afya Pale Mwembeni mwaka huu wa 2026, na juzi kwenye kikao cha halmashauri chini ya usimamizi wa diwani wenu, ili jambo tumeliweka vizuri. Kwa upande wa elimu, kazi kubwa sana ambayo tunaifanya ni kuanza kushughulikia uchakavu wa miundombinu hususan madarasa na kuanza kushughulikia swala la kuanza utekelezaji wetu wa elimu ya form 4 kwa wote ifikapo mwaka 2026. Tumefanya kazi kubwa kwa upande wa michezo, vijana wanafahamu. Hata juzi vijana wetu wameenda kucheza wa Midizini, wameingia kwenye fainali, hawajalipa matokeo tuliwawezesha. Hivi mwenyewe Midizini ali mlipiga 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 kwenye fainali mlipigwa. Poleni sana, next time tutafanya vizuri zaidi. Midizini oye! Nimalizie kutoa taarifa yangu kwenye swala tuliahidi, ndugu naibu katibu mkuu, kwamba tungeweka uwazi kwenye matumizi ya fedha za mfuko wa jimbo. Kwa mujibu wa sheria, kila mbunge kila mwaka wa fedha hupatiwa fedha kupitia halmashauri husika za mfuko wa jimbo kwa lengo la kuchochea maendeleo katika jimbo lake. Na sisi tuliahidi huko nyuma, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, fedha hizi zilikuwa hazijulikani zilikuwa zinatumikaje. Tukaahidi kuweka uwazi. Tuliahidi, hatukuahidi? Tumeweka uwazi, hatujaweka? Naomba vile vitabu, naomba kile kitabu chenye mfuko wa jimbo hiki hapa ninacho. Tumeandaa, wananchi tumewagawia. Hii kitabu mmekigawa, mjakigawa? Nyie watu wa ofisi ya mbunge, hii mmegawa? Nani hana hii? Ambao hawana wagawiwe hii, kila mtu apewe kitabu hiki. Kwenye kile kitabu tumeonyesha, inasema taarifa ya miradi inayotekelezwa kwa fedha mfuko wa jimbo. Tumeonyesha kwa kila kata. Kata ya Kimara wamepata milioni 11.2, zipo humo, ndio wanajenga hapo vivuko. Kata ya Ubungo milioni 10, kata ya Makuburi milioni 10, kata ya Mabibo milioni ngapi hizo? 1, 2, 3, milioni 7 nukta. Mburahati hawa nao zaidi ya milioni 10 ukizinganisha na vivuko vyao. Makurumla milioni 8.10, Manzese na wenyewe milioni 10, Sinza milioni 10. Kila kata imeonyeshwa hapa, na tumegawa kwa madiwani wote, tumegawa kwa maafisa watendaji wa kata wote, kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wote, na tumesema zibandikwe kwenye ofisi zote za serikali, kwa sababu hizi ni fedha zenu, lazima mjue zinavyotumika. Hiyo namna gani? Mnakubaliana hiyo? Kwa ndugu wananchi, taarifa mnapokea, mpokei? Mtajuaje kama mmepokea? Simpige makofi. CCM oye! CCM oye! Naomba nione mikono, wangapi wanapokea taarifa hiyo? Sasa ili hayo yote yafanyike, niliyoeleza hapa na ambayo sijayasema, tunahitaji kumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa Samia oye! Kwa sababu ili hayo yaje, inabidi akubali hoja ya mbunge, aidhinishe miradi hiyo kuja. Mheshimiwa Samia alikubali kuidhinisha miradi hiyo, lakini la pili akubali kuidhinisha fedha zije. Alikubali akaidhinisha fedha hizo. Pigeni makofi mengi sana.
Lakini nyie watu wa Ubungo mna sababu ya ziada ya kumpigia Mheshimiwa Samia makofi, kwa sababu katika wabunge 393 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipounda baraza la mawaziri, mawaziri 26, katika wabunge wote hao wenye sifa za kuwa mawaziri, Mheshimiwa Samia akamuona na mbunge wenu akamteua Kitila Mkumbo kuwa waziri. Sasa nyie ile mwaweze kupiga makofi ile? Nyie namna gani bwana? Halafu eti katika majimbo yote haya na katika wilaya zaidi ya 130 muona Mheshimiwa Angela Jasmine Mbelwa Kairuki wa jimbo la Kibamba kuwa waziri, hilo hamwezi kupigia makofi? Katika majimbo 272 wilaya moja ikatoa mawaziri wawili. Nyie namna gani? Namna gani? Simpige makofi zaidi. Mungu ambariki mama huyu, tunamuombea. Nataka nihitimishe, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, kwa kusema mambo yafuatayo. Ndugu wananchi, maendeleo ni mchakato endelevu. Tunapiga hatua katika jimbo letu, tunapiga hatua katika taifa letu. Hakuna nchi yoyote duniani, hata Marekani, ambayo itafika ikasema sisi maendeleo tumemaliza, tunaishia hapa. Maendeleo ni mchakato endelevu. Muhimu ni kwamba muwe mnapiga hatua, na sisi kwa takwimu zote tunapiga hatua. Jana nilikuwa nasoma gazeti moja, kuna waziri wa fedha wa nchi jirani ameenda kuomba msamaha kwa wananchi kwa sababu wametumia shilingi trilioni 4.14 ya fedha za mkopo katika nchi yao kulipa mishahara ya watumishi wa umma. Nchi jirani, kwa sababu ya kidiplomasia sitaitaja, lakini imeripotiwa kwenye vyombo vya habari, waziri wa fedha wa ile nchi ameenda kuomba msamaha kwa kutumia fedha za mikopo kulipa mishahara. Nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali hii inakopa fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo, SGR, mabarabara, mabandari na kadhalika. Hatulipi fedha, hatutumii fedha za mikopo kulipa mishahara. Mikopo inatumika kwa habari ya miradi ya maendeleo kama ambavyo mnaisikia. Ni hatua kubwa, ni hatua kubwa sana. Sasa kuna kiongozi mmoja wa upinzani nimemsikiliza juzi akiongea na vijana wa chama chao hicho, vijana wao wa Bavicha, na kijana huyu anaitwa John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, namfahamu, ni mdogo wangu. Ameongea mambo mengi pale. Anasema hivi, sisi watupe nchi miaka miwili tu waone, eti wapewe miaka miwili tu waone. Sasa unafikiri nchi unapewa? Huwa inapewa hivyo? Nchi uongozi unapatikana kwa kura, sio kwa kupewa. Sasa wewe mwaka jana umekimbia kwenye uchaguzi, utapewaje nchi? Lakini Rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Salimini Amour aliwahi kutuambia uongozi wa nchi sio uji kwamba kila mtu anataka pewa kuonjaonja, eti uwape uongozi miaka miwili waonje. Wapi na wapi? Uongozi wa nchi, urais wa nchi, alishatuambia Dr. Salimini Amour, sio uji kwamba kila mtu anaweza kaonja. Hapana bwana. Uongozi wa nchi ni mipango. Uongozi wa nchi ni mikakati. Uongozi wa nchi ni utawala bora. Uongozi wa nchi ni uwekezaji. Uongozi wa nchi Ni kuleta maendeleo. Uongozi, kuongoza sio kubobea kwenye kuzodoa. Wewe ukibobea kuzodoa, my friend, kuzodoa, kupiga kelele nyingi, hiyo inafurahisha. Lakini ndugu wananchi, kuongoza nchi lazima uwe na mipango, lazima uwe na mikakati, lazima uwe na timu, lazima uwe na timu ya kutekeleza. Chama chenye mipango ya maendeleo kwa nchi hii kinaitwa Chama cha Mapinduzi. Wakuzodoa wapo wengi, lakini chama kinachojipanga kuongoza, kazi yake sio kuzodoa, kazi yake ni kuongoza nchi. Hiyo ni kazi kubwa na kazi ngumu, na sio kila mtu anaiweza. Sasa mdogo wangu, endelea kuzodoa, sisi tuna kazi ya kuongoza. Eti akasema tena, oh, bandari ya Dar es Salaam inaelekea kufa. Natangazia umma kabisa kwamba bandari inaenda kufa, bandari zetu zinakufa. Sema huyu kijana anaongea maneno hayo kutoka wapi? Sasa tumjibu tusimjibu? Unajua kwenye siasa, katika mfumo wa vyama vingi, ndiyo kazi yenyewe hiyo. Ukitoa hoja unajibiwa kwa hoja, si ndio hivyo? Sasa huyu bwana mdogo anasema bandari ya Dar es Salaam na bandari zetu zinakufa. Ni mjibu nisimjibu? Kwa sababu mimi nipo hapa sio tu mbunge wa jimbo la Ubungo. Kwa ubunge wenu mlionipa, Mheshimiwa Rais akanipa nafasi ya kuwa waziri. Kwa hiyo nakaa hapa mbunge, lakini kisogea hapa mimi ni kiongozi wa kitaifa. Nimepata heshima ya kuwa waziri wa nchi hii. Sasa huwezi kusikia maneno ya rejareja yanaongelewa nisijibu. Nijibu nisijibu? Nataka nione mikono hapa. Sasa sisi kama serikali, kama chama tawala, hatuna muda wa kuzodoa, tuna muda wa kutoa uongozi. Lazima tumjibu. Nataka nimuonyeshe kwamba kipimo cha bandari kukua ama kufa ni sayansi. Na unaangalia vitu vingi, lakini vitu vikubwa sana viwili. Unaangalia, je, bandari yako inaendelea kutumika? Kazi ya bandari ni kupakia na kupakia mizigo. Kwa hiyo bandari, uhai wa bandari unapimwa kwa uwezo wake wa kuendelea kuaminika kwenye nchi kuleta mizigo. Ndio inavyopimwa hivyo. Kwa hiyo tumjibu huyo, sio? Tumwambie sasa, moja, mwaka 2021-22 bandari zote hapa Tanzania uwezo wetu mizigo kuhudumia ilikuwa tani milioni 20.78. Mwaka huu mpaka Machi tani milioni 39.90.
No, Noma Serna.
Ndani ya miaka mitano mizigo bandari ya Dar es Salaam imeweza kuongezeka kwa tani milioni 20. 5 years. Halafu mtu anasema bandari inakufa, wewe unaumwa. Lakini bandari pia inapimwa kwa kuangalia mizigo inayopita kwenda katika nchi zingine. Bandari ya Dar es Salaam hii ni lango la kupitisha mizigo kwenda nchi mbalimbali ambazo hazina bandari, DRC, Zambia, Malawi, Rwanda na kadhalika, Uganda huko. Mwaka 2021-22 mizigo iliyopitia hapa wanaita wazungu Transit cargo ilikuwa tani milioni 7.8. Kwa sasa mwaka huu imefikia tani milioni 15.5, ongezeko la takriban tani milioni 10. Sasa hii bandari inakufa haifi? Hii bandari hai sio hai? Sasa wewe bwana mdogo namna gani bwana? Eh? Lakini pia unaweza ukaangalia ufanisi. Najua hoja yake mwaka 2023/24 Mheshimiwa Rais na serikali yake alipoamua kwamba tulete mwekezaji asaidie kuboresha uendeshaji, DP World wakatangaza nchi nzima, oh, serikali imeuza bandari mpaka za juu kila sehemu. Waliwadanganya watu, tukawaambia wananchi sio kweli. Sasa bandari imeuzwa haijauzwa? Tunayo hatuna? Bandari ni ya kwetu. Ambacho tumefanya tumweka mwekezaji aboreshe ufanisi wa uendeshaji. Sasa matokeo yake nini? Pale bandarini kabla tujaweka mwekezaji mwaka 2024 kushusha mzigo bandarini ilikuwa inatumia masaa 300. Yaani ikija meli pale mzigo ukaanza kushushwa mpaka uishe masaa 300. Gawanya kwa 24 utapata ni siku ngapi hizo? Zaidi ya siku 10. Sasa mwaka huu yamepungua kutoka masaa 300 mpaka masaa 28. Toka zaidi ya siku 10 leo ndani ya siku moja umeshamaliza kupakua mzigo masaa 28. Na ndio maana mizigo imeongezeka, na ndio maana nchi nyingi zinazidi kutumia bandari ya Dar es Salaam, na ndio maana barabara zetu sasa zimezidi malori. Na sasa kazi ambayo tunaifanya ni kupanua mabarabara yetu ili malori yaende haraka. Pale bandarini ufanisi umeongezeka, na ndio maana TRA mapato yameongezeka, na ndio maana kwa sasa misaada tutegemee tena. CCM oye! Sasa mtu anakaa hapa anazodoa zodoa namna gani huyu? Lakini bandari yenu ya Dar es Salaam kwa sasa ni miongoni mwa bandari bora 10 Afrika. Hey! Bandari ya kwanza inaitwa Tanga ipo Morocco, ya pili Port Said ipo Egypt, ya tatu Alexandria Egypt, ya nne Lome Togo, ya tano Durban South Africa, sita Mombasa Kenya, ya saba bandari ya Dar es Salaam. Sasa kwa takwimu hizi huyu mtu anawaambia wananchi bandari imekufa. Sasa huyu tutamsaidiaje? Kwa ndugu wananchi, tunawapeni taarifa hizo ili kuondoa hayo mambo ya upotoshaji. Na la mwisho akalaumu, anasema eti Watanzania hawa kazi yao kushabikia Yanga na Simba. Yaani kushabikia Yanga na Simba kuna ubaya? Yaani tusifurahie, tuwe tumenuna saa zote? Jamani, jamani. Sisi tutaendelea kushabikia Simba na Yanga. We kama hutaki shauri zako. Simba oye! Yanga moto! Sasa wewe kama hili linakuuma kameze chupa, shauri zako. Sisi kushabikia Simba tutaendelea.
Piga kelele kwa Simba yake.
Sisi kushabikia Yanga tutaendelea. Wewe ukinuna shauri zako, tutakusaidiaje sasa? Hey, mambo yanakwenda namna hiyo alafu na nani? Mama mwenyewe Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, acha mimi nimalize hapa kwa sababu sasa inatosha hii. Kazi yangu ilikuwa kutoa taarifa. Toa sijatoa. Imeshiba haijashiba. Si tumlete mgeni rasmi apige maneno hapa. CCM oye!
Sukuma ndani wote.
Oye! Mungu awabariki sana ndugu wananchi, asanteni.